Cash ni mchongo.
Hujapita huko tukopita sisi. Kwa hiyo sisi ile nenda mazima.
Mzee, heshima yako.
Asante. Habari za kazi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Bambo.
Unafanya biashara hapa tangu muda gani?
Hapa sasa hivi nina kama mwezi wa 4 hivi toka nianze biashara.
Kumbe umeshaizoea. Watu wanasema biashara yoyote ukiona mtu hafungi, ujue kuna faida anaipata, ndio maana anaendelea na hiyo biashara. Kwako imekaaje?
Hiyo ni kweli, lakini wakati mwingine uvumilivu. Kwa sababu biashara ina changamoto. Unapoanza biashara kuna shoti, kuna kupoteza mtaji. Kwa unapokuwa huna moyo unaweza kaacha biashara ukaondoka na mambo yako mengine, lakini ukavumilia, basi Mungu naye atakuona. Utafikia wakati utakuta kidogo yale machungu yanapungua.
Okay, sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana, kila mtu analalamika kuhusu mafuta, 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 mafuta. Wewe hii inakuathiri
Inaniathiri.
kiaje?
Kwa sababu mafuta yanapopanda bei na bidhaa zote zinapanda bei. Kwa sababu hawa samaki wanavuliwa kwa kutumia vyombo vinavyotumia mafuta. Sasa anaponunua mafuta kwa bei mbaya, anapokwenda kuvua, anaporudi na ile anapandisha bei.
Hello mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya jiji ya Dar es Salaam, lakini pia sio Dar es Salaam tu, bali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo tuko Kisemvule, eh? Kama unavyojua tumekuja kuzungumza na wana Kisemvule huku tujue mema na mabaya yanayowakabili wana Kisemvule, lakini mwisho wa siku twende tukacheze Get Cash. Kama unavyojua Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo lazima uchonge mapema kabla hujawa mchongoma. Nataka nikaone sawa na Kisemvule, mchongo utakuwa mchongo kweli au utakuwa mchongo au mchongoma. Lakini pia kuna kazawadi nimewaletea, sijui ni kazawadi gani, lakini nataka tuende tukaone wana Kisemvule wanaipokeaje zawadi yetu. Je, wataifurahia au hawataifurahia? Lakini yote na yote, African Eye tunawapenda, tunawaletea watu zawadi, hela na vitu kadha wa kadha. Twende tukaone wana Kisemvule imekuwaje kwaje maana.
Get Cash ni mchongo. Na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Mimi nahesabu sekunde zangu 10. Tumenye mpaka kula mayai.
Ndio, ndio.
1, 2, 3, twende. Unakula na maganda.
Mwanangu kumbe
Meza ni mpaka kumeza. 1, 2, 3. Mambo?
Poa vipi?
Mambo? Mambo?
Poa vipi?
Mbona hamjameza nyie? Hamna aliyeshinda sasa.
Ah, mimi meza baba.
Kule sasa mimi. Bwana kashinda huyu kawa wa kwanza.
Hamna kitu baba.
Oya, vocha ya leo buku ni mimi.
Ndio baba.
Au sio?
Nakubali babangu. Ungeniongezea buku jio nipate bando kabisa ili nione labda hiyo clip. Niongezee buku jio baba.
Haina noma, haina noma. Hivi bunge la katiba na bunge la Dodoma, lipi linatunga sheria?
Bunge la Katiba ndio unatunga sheria.
Lakini bunge la Dodoma
Lile bunge la Dodoma halipo kwanza.
nakubali. Fresh, funga macho angalia juu.
Yeah, ndio tuko tuna refresh hapo tunapasha pasha. Twende kwenye hela.
Haya, fumba macho angalia juu.
Mimi nakumba.
Naomba mkono wako wa kushoto kamata pesa yangu. Tunaenda mwanangu.
Baba nipo sawa baba.
3, 2, 1, pachua. Fungua mwanangu. Tuhesabu.
Hesabu tu kaka.
Ah, achana hapo mwanangu. Uko vizuri? Tunaenda au sio? Fumba macho angalia juu basi. Mbona unachungulia? 3, 2. Ngoja, relax kidogo au sio? Tunaenda eh? 1, 2, 3, pachua.
Ila ya wote na Masai.
Tunahesabu mwanangu.
Ah, hamna kuhesabu. Unaona?
Safi sana mwanangu. Safi. Hivi eti mafuta lita moja ni sawa sana kilo ngapi?
Hamna mafuta kilo. Hamna mafuta kilo. Mafuta lita sio kilo. Kilo mchele, unga.
Si ndio lita moja mafuta ni sawa na kilo ngapi?
Hamna kilo, mafuta lita.
Sasa tupo bondeni nyie.
Oya nyuma huko.
Mbona naona kama naguswa guswa.
Hamna.
Hamna, wewe kuwa na amani brother, kwa
Atakaye nigusa atakoma mwenyewe. Mimi muda huo nitakuwa sipo. Atanifuata yeye mwenyewe nyumbani. Oya, mchezo umeelewa?
Yeah.
Fumba macho angalia juu basi. Tuchukue hela hii chap chap twende sheli. Kamata pesa yangu, fumba macho angalia juu. Uko vizuri? 3, 2, ngoja kwanza. Sipaka tuhesabu au shehe. Relax kidogo. Bwana Juma, umemwomba Mungu? Okay, 1, 2, 3, pachua.
Mzigo.
Ngoja tuhesabu mwanangu, au sio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Kafeli.
Hivi mtu akisema mkoa anakuwa anamaanisha nini?
Mkoa mji huo.
Na mtu akisema mji?
Mji center babu, wanapokaa watu wengi tu.
Fumba macho, angalia juu.
Ah, bigi nafumba macho bigi.
Leta mkono wako kama ta pesa yangu.
Wapa bigi.
Watu wangu wa ulinzi kweni makini kwa sababu kama simwamini amini.
Pa pa pa.
Eh?
Sikimbii bigi.
Haya mwanangu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri bigi.
Uko vizuri mwanangu?
Niko vizuri bigi.
3, 2, 1, pachua. Usihesabu mwanangu. Tunahesabu mwanangu hapo.
Oh, mwenye zali mimi hapa nimekuja.
Eti tofauti kati ya mimba na ujauzito ni nini?
Mimba na ujauzito. Mimba ishakuwa tayari kwamba mtoto anataka kujifungua, ujauzito ndo unaanzia. Mimba karibia kwa, yani mimba ishakuwa kubwa, ujauzito ndo inaanzia.
Kwa wewe mke wako ukimwoa utampa mimba, utampa ujauzito?
Naanza ujauzito unafuata mimba mzee.
Unachanganya.
Ndio.
Fumba macho, angalia juu. Fumba macho, angalia juu. Kamata pesa yangu. Uko vizuri lakini? Wewe ngoja nikae nyuma yako nikusaidie watu wasikuibie hela yako, au sio? Uko vizuri? Fresh?
Fresh kabisa.
Tunaenda mwanangu?
Kama kawaida, kama kawaida.
Au vipi? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Ah, Yusufu, chukua hela hii au vipi?
Ya.
3, 2, 1, chukua hela hiyo mwanangu. Haya.
Haina haja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Moja tu kaka.
Moja tu mwanangu. Eti tofauti kati ya stand up na stop, ipi simama?
Stop. Stand up kusimama. Stop kusimama. Ndio tofauti yake.
Kati ya stand up na stop, ipi simama?
Stop. Stop ndo simama. Stop.
Ndio kusimama. Na stand up.
Stand up kusimama. Yaani kunyanyuka juu.
Tunaenda au sio? 3, 2, bado tu. Tulia mwanangu. Au vipi? Eh? Tunaanza mwanangu au vipi?
Wanangu wa Estoni.
1, 2, 3, twende.
Mbona kama mzigo uko sawa?
Mwanangu ni hesabu kweli hapa?
Hesabu kwanza.
Hapo hakuna hesabu hapo.
Eh?
Hesabu.
Hapo wenyewe tushapaona.
Hamna haja ya hesabu.
Haina haja eh?
Hesabu tu unaweza kutoka.
Mwenyewe kaniambia haina haja kwa sababu ameona mwanangu.
Tufunge dimba.
Ulimwengu uko sayari ya ngapi?
Sayari ya 22.
Ya 22.
21.
Ah, ya 21.
21.
Na dunia iko sayari ya ngapi?
21. Yote 21. Yote 21. 21.
Uko tayari mwanangu?
Ya, niko tayari.
3, 2, 1, pachua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Fresh nimefeli.
Pole mwanangu.
Karibu.
Naona kama nasachiwa hapa.
Nani kwanza?
Uko vizuri? Mbona ufumbi macho sasa mwanangu? Nitakunyang'anya hela yangu. Uko vizuri mwanangu?
Uko vizuri mwanangu.
Tunaenda mwanangu.
Tunaenda ndugu yangu.
3, 2. Tunaenda mwanangu, au sio?
Ndio.
1, 2, 3, pachua.
Kaka naomba na mimi mwanangu nimekosa moja.
Watu wa Kisemvule wananiangusha sana.
Bwana nifunge dimba naomba lakini.
3, 2, 1, pachua. Oh, mbona anahesabu? Oh.
Kama kachoma hizo yenyewe kadhilisha.
Unakubaliana naye kweli?
Yenyewe kadhilisha sasa kakosa hizo.
Mwanangu tunahesabu kweli hapa?
Ndio kutoka jiki.
Pole mwanangu.
Sawa.
Eh?
Nimekosa moja, nimekosa mwisho.
Lazima tujue wanaotunga sheria ni wepi. Ndio nakuuliza kati ya bunge la Dodoma na bunge la katiba, wepi wanatunga sheria?
Ehe, la Dodoma. Duka la Dodoma.
Bunge la katiba wenyewe wako wapi?
Bunge la ndio tu
Okay mwanangu, fumba macho angalia juu.
Sasa Dodoma si kama kao tu.
Funga juu. Naomba mkono mwanangu. Pole. Ni swaumu tunajua, au sio? Okay, twende. 3 2. Blaza nawe mbona una haraka sana? Au ndo una hasira?
Nyosha hela hizo, usipite hela.
Safi. 3 2 1, pachua.
Mwanangu umewili, stoni kama zote.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Hamna haja wewe.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Au sio? Kamata huu mteni mwanangu. Shika hii mic. Waangalia Watanzania pale, ongea chochote unachoona wewe kwako kina amani.
Bana, jisikia furaha sana kwa hii promo. Bakari Mweku huyu hapa hesabu ya leo hii.
Yeah. Mwana African Eye, umeona tumepambana, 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 hatimaye mmoja ametutoa kimasomaso. Ndio furaha yetu. Tunapotoa basi mtu apate anachokipata, aende akakifanyie kitu cha maana. Langu jina ni Mike Kamanondo, tukutane kesho au kesho kutwa au siku inayofuata, ila nakukumbusha tu, ukitaka tuje eneo ambao wewe ulipo, njoo hapa YouTube African Eye, chini pale comment neno la eneo ambalo wewe unaishi. Kwa mfano unaishi Kisemvule, andika pale Kisemvule. Unaishi Morogoro, andika chini Morogoro. Comment zinazokuwa nyingi sisi tunakuja. Nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri, production manager ni Msafiri aka Traveler au anayemiliki Masai.
Get Cash ni mchongo